Basi kila kanisa lilikuwapoenda kulikuwa ni vita, vita kila siku, vita, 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 vita. Kwa sasa kitu unaofanya kazi ya Mungu anakupika vita, lakini naye Mungu anakupa neema isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu utamtukia Mungu, ufanyi dhambi, wewe si mwenye dhambi. Mungu anakupa neema isiyokuwa ya kawaida umfanyie kazi. Watu watakapoona Mungu anakutumia, Mungu anakufanya, unafanya hata miujiza, wanakuanza kukuombea mabaya, wanakutukana, wanakudharau, wanakuonyesha madharau, kiburi imejaa katika makanisa. Nikaambia Mungu wangu nisaidie, nisaidie tu Mungu, isipokuwa siye Mungu kuwa upande wangu, maadui wote wangenimaliza mimi, singekuwa hai mimi, ningekuwa nimeenda kitambo. Lakini umeniomba mbaya, Roho Mungu ananiongelesha, niba mkulu hapa, omba, funga na kuomba, na funga na kuomba, maombi ya kufunga na kuomba ndio ilivyonisaidia mimi. Watu na kila wakati napewa ufunuo, watu natembea kai kanisa, nitatumika kanisa na tumehudumia watoto wachanga, watoto tumehudumiwa watoto bado vita zimechacha, unapikwa vita, kanisa imejaa vita, wachungaji hawakutakii mema, wanakutakia mabaya. Lakini zaidi ya yote niliambia Mungu ashukuriwe. Nikaambia Mungu tu ainuliwe kwa sababu moyo wangu uliumia. Lakini nikaambia Mungu siku hata moja usikawahi niacha. Mimi nikutumikie Mungu kwa sababu Mungu tutainuka na kipumbi, kwa sababu waliokuonea hawatakuonea tena, waliokudharau hawatakudharau tena, waliokuonea ufai, Mungu atakupa neema tu ya kufaa mbele ya macho yao, kwa sababu Mungu kila siku ni mwaminifu. Mimi sijafa moyo, nitasiti kumtumikia Mungu hata wakinitakia mbaya, mimi nitasiti tu kumtumikia Mungu, lakini moyo wangu uliwasamehe. Sina kiburi na wao mimi, sina hata manunguno na wao mimi, moyo wangu sawa samehe. Mungu abariki, Mungu awatie nguvu. Ili cha muhimu ni kwamba tuombeane, tusimtumikia Mungu, kwa sababu shetani ameinuka, ameingilia wachungaji. Wachungaji wengi ni wachawi kabisa, wachungaji wengi ni wachawi, wako na roho mbaya. Hata wengine wakupa kitu wakonjeka, wengine wakuombea uungue. Ukiwa kanisa unafirisika, unakuwa maskini wae. Kwa hivyo ni tusiti tukutumikia Mungu, na Mungu atubariki, na Mungu atuonekanie. Amina.